Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mnawashukuru ndugu zetu wa Al-Azhar kutukusanya pamoja katika semina hii fupi muhimu ambayo inahusiana na masuala mazima ya afya. Na mimi nitazungumzia unyonyeshaji, lakini kwa ujumla wake maana yake nitazungumzia afya kwa mtazamo wa Uislamu. Bila shaka wote waliozungumza kuanzia mwanzo wamezungumzia afya katika maeneo tofauti katika mtazamo wa kimazingira, na ndugu zetu wa Al-Azhar wakaona ni muhimu tukagusia afya katika mtazamo wa Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu bila shaka wote humu ndani ni Waislamu. Kama yupo asiokuwa Muislamu basi atafaidika inshallah. Kwa sababu mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu hakuna kitu ambacho imekiacha. Mimi kama Muislamu, wewe kama Muislamu, unatakiwa itikadi yako iwe hivyo kwamba hakuna jambo ambalo mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu imeliacha bila kulizungumzia. Kwa jambo lolote linapokuwa linazungumzwa, ujue Uislamu ulishatangulia kulizungumzia jambo lile na kulifanyia kazi. Kwa hiyo tunapozungumzia masuala ya afya, tunapozungumzia masuala ya kunyonyesha, haya ni masuala ambayo Uislamu uliyazungumzia karne 14 zilizopita. Na tatizo letu sisi linafanana na tatizo la aliovumbua mlima wa Kilimanjaro. Sawa. Kama ukienda kupanda mlima wa Kilimanjaro, kabla hujaupanda pale chini kuna sanamu la mzungu mmoja limeandikwa kwamba huyu bwana ndio ambaye amevumbua mlima wa Kilimanjaro. Sasa ina maana kwamba kabla yake yeye mlima wa Kilimanjaro ulikuwa haupo, si ndio maana yake? Kwa hiyo amekuja amevumbua mlima wa Kilimanjaro na amewekewa na sanamu pale kubwa. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba yule mzungu ndio alikuwa na uwezo, yani alikuwa ni mtafiti ambaye kwa mara ya kwanza aliuona huo mlima na una theluji juu, tena katika eneo ambalo ni la joto, na akatoa taarifa zile duniani. Waliokuwepo pale walikuwepo, lakini hawakutoa zile taarifa za kama vile walikuwa hawapo. Huu mfano wangu unamaanisha nini? Unamaanisha sisi Waislamu tuna mafundisho mengi katika dini yetu ambayo hatutakiwi tushangae tunapokuja kuelezwa na watu wengine. Kwa hiyo wataalamu wa afya wanapokuja hapa kuzungumza, sasa hii katika Uislamu ipo bwana, lakini hujaivumbua wewe. Sawa, imevumbuliwa na mtu mwingine, kaifanyia utafiti, kaiandikia vitabu, na inaonekana kwamba mvumbuzi wa jambo hili ni fulani fulani, kumbe alolianzisha ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba sisi tuna mapungufu makubwa sana katika sekta za utafiti. Na ndio maana ikaonekana pamoja na haya semina ya leo inahusiana na masuala ya afya, tena katika mtazamo wa kisekula kabisa, yani mambo ya mazingira, hauna uhusiano na dini yoyote, lakini tukaona kuna umuhimu tugusie Uislamu kwa sababu ndio mfumo wetu wa maisha, ndio dini yetu, na inasemaje kuhusiana na masuala kama hayo. Tuko pamoja ndugu zangu? Haya, mimi naitwa Shams Elmi, leo ni mwezeshaji. Afya katika Uislamu imezungumzwa katika maeneo mengi. Kwa sababu ya muda nitakwenda haraka haraka tu. Wenzangu nyuma kule walikuwa maandishi yao yote ya Kiingereza Kiingereza, si ndio? Sasa mtayapata Kiarabu Kiarabu, mtu asilete objection. Tumeelewana eh? Na ndio lugha yetu ya Qur'an. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaweza kuandika tafsiri yake. Imepokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni'matani maghbunu fihima kathirun minan nas, neema mbili kubwa sana watu wamenyimwa neema hizi au wanazinyima haki yake neema hizi. Ya kwanza afya, na ya pili muda. Hizi ni neema mbili ambazo watu hawazipi haki yake inavyotakikana. Na Afya ndio ambacho kimezungumziwa hapa kuanzia leo asubuhi, na Uislamu ulizungumzia kwamba ni neema katika neema ambazo tunatakiwa tuipe haki yake. Kuipa haki neema ya afya maana yake ni haya yote yaliyozungumzwa: kujitambua, kufanya vipimo, kutafuta dawa, kujitibu, kuwa na elimu ya mambo ambayo yanahusiana na mwili wako. Hiyo ndio maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikituhamasisha kuhusiana na swala la afya. Hadithi ya pili, baada ya Uislamu kuwa umeenea, watu wakahisi kwamba hakuna haja ya kuwa na dawa tena, manake unaweza tu kumwomba Mwenyezi Mungu maradhi yakaondoka. Mbedui mmoja alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, ala natadawa, je, bado tuendelee kutafuta dawa pamoja na yote haya? Jibu la Mtume akasema, naam, ndiyo. Ya ibadallah tadawau, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, jitibuni, tafuteni dawa za maradhi yenu. Fa inna Allaha lam yadaa daan illa wadaa lahu shifa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajaleta ugonjwa isipokuwa ameuletea tiba ya ugonjwa ule. Kwa maana ya kuhamasisha madaktari na watu wafanye tafiti, kama kuna ugonjwa basi Mwenyezi Mungu ameleta na tiba yake, lakini hajaiweka wazi, inatakiwa itafutwe, ifahamike hiyo tiba ni nini. Sawa eh? Illa wada'u lahu shifa illa da'un wahid, isipokuwa ugonjwa mmoja tu ndio ambao hauna dawa. Kuna mtu anaweza kuniambia ni ugonjwa gani huo? Eh? Kifo. Lakini kifo tena sio ugonjwa tena, ni kifo. Uzee, ila alharam. Uzee hauna dawa jamani. Sasa hivi unatengeneza makrimu, sijui ya sura ile nani. Yaani wengine wanapaka piku kwenye mvi zao, nywele zio nyeusi, unapaka piku kote inatokezea huku nyeupe. Unapaka, unanyoa huku inatokezea kwenye pua nywele nyeupe. Yaani nakufukuza tu wewe. Huko unapaka, sasa inatokezea hapa kwenye pua zinapaka. Sasa utapaka piku kwenye pua? Huwezi. Hakuna dawa ya uzee, yani ni kukubali tu kwamba uzee unakuja, ujiandae, maasalama, unakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Na Mtume akasema isipokuwa ugonjwa mmoja tu, uzee hauna dawa. Sawa eh? Lakini maradhi yote mengine tunayafahamu yana dawa. Tukisema ugonjwa hauna dawa, maana yake sisi wenyewe tumeshindwa kufanya utafiti. Na ndio maana ndugu zetu wanahangaika sasa hivi wasiokuwa Waislamu, yani kufanya tafiti mbalimbali kuhusiana na maradhi ambayo yanatukabili. Sasa hili ni muhimu, na hapo unaonekana umuhimu wa taasisi kama hizi za kina Al-Azhar. Ni muhimu sana. Sawa, kwa sababu inaweza ikawakusanya madaktari wa Kiislamu pamoja, wanaweza wakafanya tafiti zao pamoja, zikajengwa zile tafiti kutokana na misingi ya Qur'an na Sunna, wakahuisha mafundisho ya Kiislamu ya udaktari na tiba kupitia dini yetu tukufu ya Kiislamu. Hii ni kitu muhimu sana. Ni katika sekta ambazo Waislamu tuko nyuma sana, afya. Lakini tunaelewa sisi katika Uislamu madaktari wa mwanzo kabisa walikuwa ni Waislamu. Daktari mmoja anaitwa, ukisoma vitabu vya tiba, ameandika kitabu kinaitwa Medicine na kingine kinaitwa Kenun, anaitwa Avicenna. Sawa, Avicenna. Huyu ni Muislamu, ni Ibn Sina, wale wamebadilisha jina tu Avicenna. Na ndio kitabu chake cha masuala ya medicine kimetumika katika vyuo vikuu vya Ulaya kwa karne nyingi sana. Waislamu ndio walikuwa madaktari wa mwanzo na wenye kufanya tafiti za mwanzo. Hata ambaye amefanya utafiti huyu Avicenna, utafiti wa sehemu ambayo inatakiwa hospitali ijengwe, sawa, ambao sasa hivi watu wa Europe wamechukua, tunaona kama ni wamezindua wao, lakini ilikuwepo, alikuwa Avicenna ndio alianzisha. Yeye alikuwa anachukua nyama anakwenda kuziweka katika maeneo tofauti tofauti. Sehemu ambayo nyama ile inaoza haraka, ile sehemu haifai kujenga hospitali. Sehemu ambayo nyama inakaa muda mrefu bila kuoza, na maeneo haya mara nyingi yanakuwa ni maeneo ya juu yenye baridi baridi, ndio anasema ile sehemu jengeni hospitali kwa ajili ya kuwatibu watu. Huu ni utafiti wa kawaida kabisa ambao sasa hivi watu wameuchukulia kisayansi na wameonekana kwamba ni uvumbuzi wao, lakini Avicenna alishaweka siku nyingi sana zilizopita. Nani Muislamu? Nani shekhe? Alikuwa anavaa kilemba na kila kitu kama nilivyovaa mimi hapa, sawa? Sio suti na tai, lakini alikuwa ni daktari bingwa wa maradhi mbalimbali. Kwa hiyo Uislamu una hazina kubwa sana ya elimu katika masuala ya afya. Ni sisi wenyewe tu Waislamu tumerudi nyuma kidogo kujishughulisha na masuala ya afya, tukaona haya ni mambo ya watu wengine wasiokuwa Waislamu, lakini ni mambo ambayo sisi Waislamu tunatakiwa tujivunie nayo. Tuko pamoja ndugu zangu? Tunazungumzia Unyonyeshaji kwa mtazamo wa Kiislamu. Kuna mada ilitolewa na dokta hapa na binti yetu, amegusia vitu vingi ambavyo hata mimi nilikuwa nivigusie. Lakini tuangalie Uislamu unazungumziaje kuhusiana na vituo ambavyo mwanadamu anavipitia. Hivi ni muhimu sana. Na hii ni Qur'an, ndugu zangu, ambayo imeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita. Mtume ambaye hajui kusoma wala kuandika. Lakini haya yaliyozungumzwa hapa yamethibitishwa kisayansi, sawa, kwamba aya hii wanasayansi wamethibitisha kwamba ni uhalisia, na wanasayansi wengi wamesilimu kutokana na aya hii ambayo inazungumzia hatua ambazo mimi na wewe tumepitia. Ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana min sulalati min tin, tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo. Hiyo nyekundu ya kwanza, sawa. Thumma ja'alnahu nutfa, baada ya kuwa ni udongo, mwanadamu aliofuatia ametokana na tone la manii fi qararin makin, ambao lilitua katika kizazi kilichokuwa makini. Thumma khalaqna nutfa alaqa, kisha tone la manii lile tukaligeuza likawa alaqa. Alaqa ni pande la damu, yani ndo huu mtiririko wa binadamu, sawa, eh? Pande la nyama. Fa khalaqna al-alaqa mudgha, tukatoa katika pande la damu tukapeleka katika pande la nyama. Nyama kama ile ambayo imetafunwa alafu ikatemwa, yani nyama imetafunwa tafunwa hivi. Tumepitia katika stage hiyo sisi kama wanadamu. Mwenyezi Mungu anatuambia fa khalaqna al-mudgha idhaman, kisha lile pande la nyama ambalo limetafunwa tafunwa tukalivisha mifupa. Fakasauna al-idhama lahman, kisha ile mifupa ikavalishwa tena nyama juu yake. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tukamuumba mwanadamu, tukampulizia roho akawa sasa ni kiumbe mwingine. Fatabarakallahu ahsanal khaliqin, ametakasika Mwenyezi Mungu mbora wenye kuumba. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu katika surati Al-Mu'minun aya 12 mpaka 14, ambayo madaktari na wanasayansi wetu wanatuambia ndiyo binadamu anapitia katika hatua hizi. Na hii michoro haikuchorwa na Muislamu bali imechorwa na wenyewe. Inaonyesha tangu mwanadamu anavyoanzia mwanzo, kuanzia tone la manii mpaka anakuja kuwa kiumbe, anainamia chini na mwisho anatoka katika tumbo la mzazi wake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuelezea hizi hatua zote ambazo mwanadamu anazipitia. Mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amemkirimu, surati Isra aya 70 inazungumzia kwamba Mwenyezi Mungu anasema tumemkirimu mwanadamu, na huyu mwanadamu tumemfadhilisha kuliko viumbe wote wengine. Sawa. Kwa nini mwanadamu amekirimiwa? Kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza anasilika. Sawa, silika, fitra, wazungu wanasema instinct. Silika, hata wanyama wanasilika. Yaani mwanadamu na wanyama wanashirikiana katika silika. Yaani vile vitu, ile misukumo ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba ndani ya nafsi zao. Mnyama anaposikia njaa anakwenda kutafuta chakula, anaingiza mdomoni, anatafuna, anameza. Ni silika. Kusikia njaa, kusikia kiu ni silika. Kusikia hamu ya kuzaliana, hizi ni silika ambazo ziko kwa binadamu, ziko kwa mnyama. Lakini Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu kwa kumpa kitu tofauti ambacho kinaitwa utashi. Sawa, utashi ambao Wanyaluko wanasema intellectual, yani kuwa na uwezo wa kuchagua kizuri na kibaya. Hicho anacho mwanadamu, lakini wanyama hawana. Sisi tumeelewana? Ndio maana unakuta kuku wanafukuzana saa nyingine hapa jogoo na nini, mpaka wanaweza kuingia kwenye viti humu. Nyinyi hata hamjali, sasa wana shughuli zao hawa. Lakini wanadamu hawezi kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Mwanadamu ana utashi. Kwa hiyo mwanadamu amezidishiwa kitu na Mwenyezi Mungu, ndio maana Mwenyezi Mungu akamfanya akawa ni kiumbe bora kuliko viumbe wengine. Bado tupo kwenye mada, sijatoka kwenye mada. Haya. Sasa tunaingia katika historia ya unyonyeshaji. Ndugu zangu, swala la unyonyeshaji katika Uislamu ni ibada. Alafu ni ibada muhimu sana. Na ndio maana tukaona kuna umuhimu wa kuizungumzia hii. Kwa sababu katika Uislamu mtu anayenyonya na wewe ni ndugu yako. Hata kama hukuzaliwa yani hamkuzaliwa na baba mmoja yani. Wala hamkuzaliwa baba mmoja wala mama mmoja.
Ni mama yako tu ananyonyesha, akamchukua na mtoto mwingine naye akamnyonyesha, hawa wawili ni ndugu. Umeelewana eh? Kama ni wa kike na wa kiume hawawezi kuoana. Umeona sheria ya Kiislamu inavyosema. Kwa swala la kunyonyesha ni swala la nasaba, linahusiana na nasaba na ubini wa mtu, linahusiana na undugu wa nasaba. Kwa hiyo sio swala jepesi kama ambavyo labda tunadhania ni kunyonyesha tu, la, ni swala ambalo linatengeneza undugu wa nasaba. Kwa hiyo kabla ya Uislamu, yani kabla ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walivyokuwa wakifanya walikuwa wanakodisha unyonyeshaji. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozaliwa, kama tumesoma katika sira, unajua alizaliwa baba yake alikuwa amefariki, lakini alivyozaliwa tu ndugu zake wakamtafutia mnyonyeshaji, wakampeleka ambaye ni anaitwa nani? Halima Saadia. Wakampeleka majangwani, na wote walikuwa wakifanya hivyo, anakwenda kule kunyonya maziwa yule mama. Lakini lengo lao wao ilikuwa sio kwamba wahifadhi ujana wao sijui nini wasiharibike mapema, haikuwa lengo hilo. Wao lengo lao ilikuwa kunyonyeshwa na mtu aliyeko kijijini, kuna hali ya hewa nzuri zaidi, halafu atajifundisha mila na desturi zilizoko kule, na watakuwa wanamlipa yule mama katika unyonyeshaji. Kwa zamani walikuwa wakifanya hivyo wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amezaliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni tabia za wakati ule. Lakini mila zingine zilikuwa zinapeleka kwa mtoto akanyonyeshwe na familia yenye watu majasiri, kabila ambalo linafahamika katika vita. Kwa sababu mtoto wangu akanyonyeshwe kule na lile kabila, atanyonya ushujaa, atanyonya vitu vingine, kwa hiyo akirudi atakuwa shujaa kama wale. Hii nayo ilikuwa ni katika mitazamo yao. Kwa hiyo swala la unyonyeshaji kabla ya Uislamu lilikuwepo, lakini lilikuwa katika utaratibu kama huu ambao tumeuzungumza. Sawa. Sasa katika historia unyonyeshaji ulikuja ukaachwa, yani mama kumnyonyesha mtoto wake aliyomzaa. Hii ilikuwa katika vita, kuanzia vita vya pili vya dunia. Vita vya pili vya dunia nakumbuka vilitokea mwaka 1940 na kitu, 40 mpaka 44 kama sikosei. Na wakati huo ndio ilikuwa mapinduzi ya mambo ya viwanda ndio yameshamiri, kama ilivyokuwa sasa hivi mapinduzi ya mawasiliano, sijui internet, sijui WhatsApp. Wakati huo ilikuwa mapinduzi ya viwanda, yani viwanda ndio vimeanza. Na vita vya dunia vilimaliza watu, watu wengi sana walikufa, mamilioni ya watu walikufa kutokana na vile vita, sababu dunia nzima iliingia katika vita. Viwanda vipo, hamna wafanyakazi. Mitazamo iliyokuwepo mwanzo, mwanamke ni mtu wa nyumbani, kazi yake ni kulea, kutunza familia na vitu kama hivyo. Ndio ilikuwa mitazamo ya mwanzo hii. Lakini baada ya kuonekana sasa viwanda vinahitaji wafanyakazi, ndio ikajitokeza kampeni kubwa katika vyombo vya habari wakati ule vya kumtoa mwanamke akapate ajira. Ndio zikadhihiri vitu vinavyoitwa haki za wanawake, haki za binadamu na nini. Kampeni kubwa zikafanywa. Haikuwa kampeni haki ya mwanamke wala haki ya binadamu, ilikuwa ni lengo ni kutafuta wafanyakazi viwandani. Watu wakatoa mabinti zao, wanawake nao wakatoka, na kutokana na hali za kiuchumi wakaenda kufanya kazi. Sasa unakwenda kufanya kazi katika mazingira magumu, kufanya kazi kuanzia asubuhi unarudi saa 1, saa 2 katika viwanda. Hapo hapo huyu mwanamke ana mtoto, atafanya nini? Wale matajiri wakatafuta mbinu sasa, ndio wakatengeneza vitu vinavyoitwa nini? Chupa hizi, sawa eh? Zikafanyiwa kampeni. Kwa hiyo mama sasa akawa hanyonyeshi mtoto, wakapewa masemina, mafunzo, mtoto ananyonyeshwa nini? Maziwa ya chupa. Kwa hiyo swala la unyonyeshaji lilipita katika hatua ya kunyonyeshwa mtu kutoka kwa mtu asiyekuwa mama yake, likarudi kwa kunyonyeshwa, kwa ananyonyeshwa na wazazi wake, lakini likatoka sasa hivi akawa ananyonyeshwa maziwa ya chupa kutokana na mabadiliko ya kidunia na hususan baada ya vita vya pili vya dunia. Utafiti wa kisayansi ambao ulifanywa na chuo kimoja kinaitwa Cornell University kuhusiana na unyonyeshaji wa kutumia ni mama kumnyonyesha mtoto wake kwa titi lake. Cornell University ni chuo kikuu ambacho kimeanzishwa na mtu anaitwa Cornell. Huyu Cornell aliishi katika mazingira magumu sana. Hakunyonyeshwa na mama yake. Maisha aliyoishi yalikuwa ya dhiki na shida, alisoma kwa matatizo, na Wakati anasoma akaweka dhamira ya kuanzisha chuo kikuu ambacho kitashughulikia masuala yanayohusiana na malezi na watoto na kina mama tu. Kwa hiyo ni kweli akafanikiwa na akaanzisha chuo kikuu kinaitwa Cornell University. Tafiti nyingi zinazohusiana na masuala ya unyonyeshaji zimetoka katika tafiti ambazo zimefanywa na hichi chuo kikuu ambacho kinaitwa Cornell University. Nilikuwa natafuta aya hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Baqara aya 233 anasema walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini, akina mama waliozaa wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili. Liman arada an yutimma ridhaa, kwa yule ambaye anataka kukamilisha kunyonyesha. Wa ala almauludi lahu, na yule baba ambaye ananyonyeshewa mtoto wake, rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, amlipe yule mama na amvishe kwa wema. Sawa. Lakini mama amnyonyeshe mtoto miaka mingapi? Miwili. Na wakati tunasikia madaktari wanazungumza hapa, utafikiri kwamba wao ndo wamevumbua hicho kitu. Sasa bwana, baada ya miaka miwili mambo hayabadiliki tena. Mtoto akikosewa miaka miwili hawezi kubadilisha tena. Lishe ikiwa miaka miwili huwezi. Haya mambo sawa, tulikaa nayo sisi Waislamu hatukuyafanyia utafiti. Sasa madaktari wanasema wameyavumbua wao kama mlima Kilimanjaro. Sawa, eh? Lakini yapo katika Uislamu. Mwenyezi Mungu aliposema wanawake au kina mama wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili, Mwenyezi Mungu alikuwa anajua yaliyomo mule ndani. Na sio hilo tu, kuna mafunzo mengi sana. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka mingapi? Miaka 7. Wamekuja watafiti hawajasoma kabisa Uislamu, wamefanya utafiti wa vijana, mtoto na nini. Sema ili mtoto aanze shule awe na miaka 7. Sawa? Sasa Muislamu anasema kweli bwana, jamaa wamefanya utafiti kweli hawa. Wewe unayo hadithi ya Mtume inakwambia mfundishe mtoto wako kuswali akiwa na umri wa miaka 7, maana tayari amekwisha ana uwezo wa kupokea, huhitaji utafiti mwingine. Lakini kwa sababu hatujiamini wala hatujui thamani ya vitu tulivyo navyo, ndio maana tunaona kwamba wengine wanakuja kutuvumbulia vitu ambavyo sisi hatuvifahamu. Kwa hiyo kuna umuhimu, kuna changamoto kubwa kwa ndugu zetu wa Al-Azhar kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kiafya na kutafuta rejea mbalimbali za kiafya na kuzioanisha na mafunzo ya dini tukufu ya Kiislamu. Hilo ndio jukumu lao. Sio kwamba hii imevumbuliwa sio na daktari fulani, sio na Alex nani, sio na Alex nani. Tunaye daktari bingwa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kilichozungumzwa kule kipo. Wewe kazi yako ni kuoanisha tu ulichokipata na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anasema miaka miwili kamili kwa anayetaka kukamilisha kunyonyesha. Na mzazi ambaye ni mwanamme asifanye mke wake apate shida, amlipe anaponyonyesha. Si anaweza kuacha mimi sinyonyeshi nakwenda kazini, mimi nitakulipa sasa. Chukua likizo isiyokuwa na malipo na mshahara wako na kulipa. Kaa nyonyesha miaka miwili. Kwa sababu gani? Kuna umuhimu mkubwa sana katika swala la kunyonyesha. Kwa hiyo unyonyeshaji suluhisho lake lipo katika Qur'an. Tafiti ambazo zimefanywa na chuo kikuu cha Cornell University kimevumbua vitu vya ajabu sana ambavyo kweli vipo. Kwanza, tafiti za Cornell University zinasema mama anapomnyonyesha mtoto wake hamnyonyeshi maziwa tu. Sawa eh? Kuna vitu vingine vya ziada ambavyo anavipata. Kwa faida za kunyonyesha, kwanza kuna kinga dhidi ya maradhi. Madaktari wamezungumza, mimi sina haja ya kuvizungumza hapa. Anaponyonya mtoto maziwa ya mama yake anapata kinga kubwa zaidi kuliko anavyonyonya maziwa ya chupa. Lakini pili, anakuwa na makuzi zaidi kuliko anayenyonya maziwa ya chupa. Tatu, IQ yake, kipimo chake cha akili darasani, katika maisha, alionyeshwa kwa maziwa ya mama na alionyeshwa maziwa ya chupa hawafanani hata siku moja. Huyu IQ yake inakuwa kubwa zaidi. Kwa hizo ni tafiti ambazo zimetoka katika chuo kikuu cha Cornell University kinachothibitisha maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba wakina mama waonyeshe watoto wao miaka miwili kamili, anapata faida hizi. Lakini tatu, anakuwa na mapenzi na hisia na huruma. Hawa Cornell University Walifanya utafiti wa kuchunguza kuenea kwa mauaji katika jamii ya Marekani. Leo hii tunazungumzia swala la mtoto kumchinja mama yake. Tunasikia wengine sijui kamuingilia bibi yake, sijui kawahama ndugu zake hawasaidii. Tumeelewa ne? Ile inatokana na nini? Hawa watu wa Cornell University wanasema watu wanaofanya matendo haya asilimia zaidi ya 90 hawakunyonyeshwa maziwa na wazazi wao. Wazazi wao walikuwa wanawapa maziwa ya nini? Ya chupa. Kwa sababu unaponyonya kwa mama yako unanyonya mapenzi, unanyonya na hisia. Unyonyi chakula tu. Unapata chakula, lakini ile unapokuwa unapata harufu ya mama yako, unasikia mapigo ya moyo ya mama yako, inakutengenezea mapenzi na mahusiano kati yako wewe na mzazi. Kwa hata ile chuki, kuwavunjia haki wazazi wako wawili inakuwa haipo katika jamii ambayo watoto wamenyonyeshwa maziwa ya wazazi wao. Haya sasa ni tafiti zimefanywa na wasoko Waislamu. Wanakuja kutuambia sisi kwamba wakina mama nyonyesheni sasa watoto wenu, ambaye Mwenyezi Mungu alizungumza karne 14 zilizopita. Kwa hiyo huruma inapatikana, utulivu wa nafsi, masuala haya sijui stress, sijui na nini, walionyonyeshwa hawana hiyo. Lakini vile vile mahusiano mazuri na mzazi wako mpaka siku ya mwisho. Maadili mema ambayo tunayazungumzia, mmomonyoko wa maadili. Walionyonyeshwa na wazazi wao asilimia kubwa sana wanachota kutoka kwa wazazi wao, wananyonya na maadili ya wazazi wao. Kwa hizi ni tafiti ambazo zimefanywa na chuo kikuu cha Cornell University. Lakini walienda mbali zaidi hawa ndugu zetu na wakafanya tafiti kwa wanyama, kwa sababu kuchukua maisha ya mwanadamu ukamweka kwenye maabara muda mrefu ni ngumu sana. Walichokifanya, walichukua wanyama ambao wanakaribiana zaidi na wanadamu, ambao ni wanyama gani? Nyani, chimpanzee. Sawa, eh? Wakachukua chimpanzee wakaweka kwenye cage huku na kwenye cage huku. Tunajua maana ya cage, ile banda lao lile. Hawa waliokuwa upande wa huku chimpanzee wananyonyeshwa maziwa ya chupa. Kila ikifika muda inawekwa maziwa, yanachingishwa, wanasindiliwa. Hawa huku wananyonya kwa mama zao. Watu wanawaangalia wanavyokuwa wale watoto. Wananyonya, wanawatenga, wananyonya, wanawatenga. Huku kama wako chimpanzee 10 na huku wako 10. Hizi ni tafiti, uenda kuzitafuta utazipata. Wanachukua mkungu wa ndizi wanapeleka kwa chimpanzee walionyonya maziwa ya nini? Ya chupa. Yaani zile ndizi kama kuna nyani atakayekula basi labda ni mmoja tu. Zitavurugwa vibaya sana, vita shika ni kushike. Kila mtu anataka achukue zote ale mwenyewe. Matokeo yake vita, hakuna anayekula, ndizi wanazikanyaga kanyaga zinaharibika. Ule mkungu mwingine uliopelekwa kule wanapeana, wanagaiana. Yaani anamenya, anakula, anampa na mwenzake, anampa na mwenzake mpaka zinabaki. Nyani ni hao hao, aina ya nyani ni hao hao, kilichofanya wawe na tabia tofauti ni nini? Maziwa. Sawa eh? Kwa nini hawa wamenyonya, si tu wamenyonya maziwa, wamenyonya maziwa na mapenzi kutoka kwa mama zao. Hawa huku wamenyonya maziwa tu ya kuwafanya kuwa na nguvu, lakini hakuna huruma, hakuna kusaidiana, hakuna mapenzi baina yao. Hizi ni tafiti za kisayansi ambazo zimethibitisha kuonyesha kwamba mtoto anaponyonya kwa mama yake hanyonyi maziwa tu, ananyonya na mapenzi vile vile ndani yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akahimiza katika Qur'an swala zima la kina mama kuwanyonyesha watoto wao, kwa sababu unapomnyonyesha mtoto wako unamfanya anakuwa binadamu aliyokirimiwa, sio tofauti na wanyama. Unamfanya anakuwa na maadili mazuri, unamfanya baadaye awe na mapenzi na wewe. Lakini ukisema usimnyonyeshe kwa sababu utaharibu ujana wako, sijui na nini, sijui na hivi na hivi, sawa, utampiga machupa pale, utamtafuta msichana wa kazi, atakuwa kazi yake kutikisha tu chupa na msindilia, lakini utakuja kulalamika baadaye kwamba watoto wa sasa hivi ni akhiru zaman, hawaheshimu wazazi wao. Ukweli ni kwamba wewe umemfundisha kutokuheshimu tangu alivyokuwa katika umri kama huu. Sasa hapa vivyo kuna swala ukhti wetu alikuwa ameuliza, na nitalijibu baadaye. Cornell University walifanya utafiti wakagundua kwamba utafiti walifanya katika vitabu, michoro, tafiti mpaka katika michoro ambayo imechorwa katika mapango ambayo inaonyesha wamama wamewashika watoto wao wanawanyonyesha. Wanasema katika ile michoro na vitabu walivyovipitia, asilimia zaidi ya 70 ya wamama Walioshikilia watoto wao walikuwa wamewashikilia watoto wao hivi, wanaonyonyesha kwa titi la upande wa kushoto. Sasa wakajiuliza kwa nini? Sababu watafiti wanatakiwa wachunguze zaidi. Kwa nini? Wakagundua kwamba mtoto anaponyonya titi la upande wa kushoto anashiba vizuri na analala pale pale. Lakini akinyonya titi la upande wa kulia anahangaika hangaika sana na hata kupata usingizi inakuwa ni shida. Walichogundua ni kwa sababu upande wa kushoto kuna nini? Kuna nini? Kuna moyo. Huyu mtoto katika zile hatua ambazo tulizungumzia kule mwanzo, anapofikisha umri wa miezi mitatu minne katika tumbo la mama yake, anapuliziwa roho na Mwenyezi Mungu. Anakuwa ni kiumbe kilichokuwa hai. Anachokula mama na mtoto naye anakula. Kwa hiyo akinywa maziwa mtoto naye anakunywa maziwa. Akinywa ulanzi mtoto naye anakunywa ulanzi. Akivuta sigara mtoto naye anapiga sigara kule chini ndani. Ndio ilivyo yani. Baada ya miezi minne Mwenyezi Mungu akishapulizia roho katika tumbo la mama yake, anakuwa na uwezo wa kusikia. Na kitu kipekee anachokisikia ni nini? Pigo ya moyo. Haya mapigo ya moyo ndugu zangu tunayaona sisi hatuyasikii, lakini viumbe vilivyomo ndani ya nafsi humo vinasumbuliwa, maana ni ti ti. Hata wewe ukikaa umetulia sana, umelala umetulia, sasa unasikia moyo wako sasa ti ti ti, yani ni mapigo ya nguvu ambayo yanafanya mwili mzima unatikisika, lakini kwa sababu ya haraka za maisha nani hatuhisi. Sasa kiumbe kinachokuwa kiko tumboni, kitu pekee ambacho inasikia na inakitikisa ni mapigo ya moyo ya mama yake. Na ndio maana Uislamu ukawa umehimiza sana mwanamke anapokuwa mko mjamzito asiingie katika maeneo ya kelele, ya vurugu, asipandishe, asiwe na stress sana, kwa sababu ukiwa na stress mapigo ya moyo yanafanya nini? Yanaongezeka. Yakiongezeka yanamsumbua mtoto, kwa sababu yale mazingira sio ya kwake. Anahisi kuna kitu kiko tofauti, na yeye anaanza kukusumbua, anapiga mateke, anafanya hivi. Mwisho wa siku ujauzito unaharibika, sijui nini, kwa sababu ya stress ulizokuwa nazo wewe, kwa sababu mapigo yako ya moyo yamebadilika. Sasa yale mapigo ya moyo ndio ambayo mtoto anayasikia siku zote. Leo ametoka duniani, amezaliwa, anamtafuta rafiki yake wa zamani ambaye alikuwa anamliwaza. Hizi sauti zingine hajawahi kuzisikia hizi, ndio maana analia. Lakini mama akimchukua tu akimsogeza kifuani kwake, akisikia ti ti, anajua nimerudi nyumbani, niko nyumbani, hakuna kitu kilichobadilika. Sasa ampe na titi lake tena sana, chakula nimepata, hana shida yote. Ukimweka upande huu hasikii, kwa hiyo anahisi kuna mabadiliko fulani hivi, anahangaika. Sasa Allahu aalam, madaktari wamesema watafanya utafiti kuhusu swala lako, sawa. Na mimi nikakuuliza, je, ni titi la upande gani? Sana kulia. Sasa basi ndio inawezekana issue ni hiyo hiyo, sawa, kwa sababu hujaonja kuona ni uchungu au sio uchungu. Inawezekana issue yake, inawezekana huko likawa uchungu na huko likawa tamu yani. Kwa Mwenyezi Mungu inawezekana, lakini kisayansi inakuwa ngumu. Kwa hiyo inawezekana ni kwamba huku hapati utulivu, ndio maana ukimweka anageuka anataka kukaa huku, ukimweka anataka kukaa upande wa pili. Kwa hiyo uhusiano kati ya mapigo ya moyo na wakina mama wengi automatically bila kujipangilia wenyewe kuwanyonyesha watoto wao katika upande huo. Na mimi tangu nimesoma utafiti huo, nikiwakuta mama wananyonyesha njiani najaribu kuangalia mtoto kakaa wapi. Nakuta wengi shekhe wamewekwa hivi, yani nadra kumweka hivi, labda mtu awe labda anatumia mkono wake wa kushoto au kulia. Lakini wengi wana kichwa kinawekwa hapa, anasogezwa karibu. Ni kwa sababu kitu kiko natural kimaumbile, yani kumuunganisha mtoto na titi, lakini kumuunganisha mtoto na mapigo ya moyo ya mama ambayo ndio kitu alichokuwa kikisikia muda mrefu. Kwa hiyo kunyonyesha ni suluhisho. Qur'ani, hii aya ya kunyonyesha ni suluhisho la matatizo ya kunyonyesha katika Uislamu. Nimefanya ufupi mada yangu sababu wengi yamezungumzwa, nimefilisiwa na madaktari hapa. Nikaona mimi nibaki tu na aya na hadithi na mifano ambayo inaonyesha swala zima la unyonyeshaji. Kwa hiyo kama kuna swali, mchango, nyongeza, inshallah karibuni.
Kuna swala moja limejitokeza, naomba niweke tahadhari kubwa sana. Sasa hivi katika nchi za Ulaya kuna kitu kinaitwa milk bank, sawa eh? Benki ya maziwa. Baada ya wao kugundua kwamba mtoto kunyonyeshwa maziwa ya mama yake ni muhimu na sio maziwa yale sijui ya Nido sijui ya nini, wanachokifanya kama vile ambavyo sisi tunakwenda kujitolea kutoa damu hospitali, sawa ehe, na akina mama nao wanahamasishwa kwamba mjitolee maziwa. Kuna wengine mama zao sijui wamekufa, kuna wengine sijui nini, kuna wengine sawa. Kwa hiyo wanakwenda hospitalini, wanakamuliwa maziwa yao, yanajazwa kwenye machupa, yanaingizwa katika nani, yanaingizwa katika majokofu, yanahifadhiwa. Kwa hiyo watu wanakwenda katika zile benki, wananunua yale maziwa, wana nini, wanachukua sasa maziwa ya mama anakwenda kunyonyesha. Hii ipo katika nchi za Ulaya na hata kwetu imeshaanza kuingia. Imeshausikia msamiati huu. Kwa Uislamu hili jambo ni haramu, kwa sababu kunyonyesha mtoto mwingine tayari umeshaunganisha nao unasaba. Sasa wewe umeweka maziwa yako benki, anakwenda kunyonya mnyonyesha mtoto mwingine kule. Hawa watu wanakwenda kusoma shule moja, mwisho wa siku wanakuja wanaoana, mtu na kaka yake. Sawa, Kiislamu haifai. Kimagharibi inafaa, Kiislamu haifai. Kwa hilo ni swala lazima tulitambue kwamba swala la kunyonyesha ni swala la kiibada na ni swala la nasaba. Imeshaingia katika nchi za kimagharibi, lakini tayari mashekhe wameshalipigia kelele na wameshatahadharisha baadhi ya nchi kwamba hili jambo kwetu sisi halifai. Kuweka benki kama zilikuwa benki za damu, benki za maziwa za kunyonyesha watoto nalo halifai. Nitaka nitoe tahadhari hiyo inshallah.